Jamani, eh? Tuko fresh eh?
Yeah, fresh tena.
Ah, sasa angalia sasa. Kwa hiyo formula ndio hii hapa. BF Suma imeelezea. Ndio tuko hapa, ndio marketing plan tunaiongelea. Tumeshaongelea huku BF Suma inafanya nini? Sasa angalia hapa. Manake cycle ni hapa. Mafanikio BF Suma yanakuja pale ambapo ukitaka kupata utajiri mkubwa BF Suma binafsi, kuingiza hela nyingi, inabidi ushare bidhaa na ukutane na watu wapya. Maanake waambie kuhusu bidhaa au fursa ya biashara. Lakini vile kufanya hivyo, like, maisha yao yatabadilika ya kiafya na kiuchumi. Okay? Ukifanya hivyo wewe mwenyewe network yako itaongezeka, lakini utajisikia vizuri kwa sababu utakuwa na watu wengi waliopona na watu wengi waliofanya nini? Waliobadilisha maisha yao ya kiuchumi. Kufanya hivyo utapata hela binafsi kwa sababu ya kununua bidhaa zaidi na kushare na watu wengi zaidi. Ukifanya hivyo pesa yako binafsi inaongezeka zaidi. Hii ndio cycle. Kwa hiyo hii cycle inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba katika biashara ya BF Suma unatakiwa ufanye mambo mawili makuu. Jambo la kwanza, ushare bidhaa na watu wengi za BF Suma. Uambie watu faida za bidhaa. Ukimwona mtu ambaye unadhani unaweza kumsaidia kwenye bidhaa, usisite kumwambia. Mwambie watu wengi sana. Hapo ukifanya hivyo, maana yake utapata wateja wengi ambao watakuwa ndio wateja wako. Ukiwauzia bidhaa unaingiza pesa. Wale wateja wakitumia bidhaa watapona. Wakipona wewe utajiona unafanya kitu cha maana, kwa sababu utakuwa sema mama fulani alikuwa na tatizo la uzazi, amehangaika miaka 5 au 6, nimemhudumia bidhaa, nimemtumia, amepona. Aisee, mimi naweza nimefanya kitu fulani kwenye dunia sasa hivi. Unanipata? Lakini vile vile utakutana na watu wengi ambao wanataka kujiongezea kipato. Kwa maana yake unawaelimisha kuhusu biashara. Ukiwaelimisha kuhusu biashara wale watu wakaanza biashara. Wakianza biashara maana yake wale watu wakiingiza kipato, wewe unajisikia vizuri zaidi, lakini vile wewe mwenyewe kipato chako kinaongezeka. Kwa hiyo kazi ya biashara ya BF Suma ni mbili tu. Kazi ya kwanza ni kuelimisha watu bidhaa na kuambia faida za bidhaa, au watu watakuwa ni wateja wako. Ndio kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kuelimisha watu kuhusu fursa ya biashara. Kama unafanya kazi nyingine kwenye biashara, sijui unasoma kitabu, sijui unafanya nini, hizo hazikusaidii kuingiza hela, hazipo kwenye marketing plan hizo kazi. Jamani, tunaelewana jamani?
Tunaelewana kiongozi?
Tuko vizuri eh?
Mm.
Sasa hii ni sehemu ya muhimu sana. Sasa tunakuja hapa. Hapa ukurasa unaofuata, nadhani kila sehemu ukurasa unaofuata utaona kuna vitu ambavyo lazima uzifahamu. Kuna definition za muhimu sana BF Suma ambazo lazima uzijue. Usipozijua hizo definition, maana yake unajikuta wewe uelewi kinachoendelea. So unapata point yangu. Kuna definition ya kwanza inaitwa distributor, sawa? Tutaongea kwa Kiingereza hapa afu tutafsiri kwa Kiswahili. Si umenipata? Distributor kwa Kiswahili ni msambazaji, si ndio hivyo au? Kwenye BF Suma tunasema mwanachama ndio distributor. Mlipata point yangu eh?
Ndio.
Kwa definition ya distributor ni nani? Distributor, an eligible individual who has completed and signed the official distributor application and the agreement which has been accepted by the BF Suma for granting the distributorship. Huyu ni mtu yoyote ambaye amesaini, amejaza fomu maalum ambayo itamfanya awe part ya BF Suma. So unapata point yangu eh?
Ndio.
Na huyu mtu huwa anapewa namba yake ya nini? Ya wanachama. Sasa huyo mtu anakuwa ni nani jamani? Ni distributor. Distributor msambazaji au nani? Au mwanachama wa BF Suma.
Sawa.
Kwa hiyo inajulikana. Kwa hiyo kusema mimi ni mwanachama wa BF Suma, unaweza kusema mimi ni distributor wa BF Suma.
Sasa.
Unanipata point yangu eh? Hiyo ni sawa kabisa, ni sawa. Tuko pamoja jamani eh? Tunakuja distributor organization. Umenipata? Hii definition ya distributor organization inasema hivi: a network structure and organization that is composed of multiple distributors, each of which has its place that links to each other through the upline and downline relationships. Umenipata? Hii ni nini? Distributor network. Ina maana sana katika biashara yetu, sawa? Maana yake network, maana distributor network, maana yake hii ni network ya watu ambao ni madistributor au wasambazaji, ambayo imeungana na kila mmoja ina uhusiano na mwingine. Umeipata point yangu eh?
Ndio.
Hii yote hii inaitwa distributor nini? Network. Maana yake huyu ame network na huyu, huyu ka network na huyu. Kila mmoja anafaidika na mwingine. Umenipata? Hiyo inaitwa nini? Distributor network organization. Kwa hiyo ukisema timu yangu au ni hiyo timu yangu, sema huyu, hii ni timu yangu, hii ni distributor organization yangu. Hiyo ni organization yangu. Ndio tunasema inaitwa nini? Organization au team. Unafahamu kitu kinaitwa NGO eh? Si NGO ni organization au?
Ndio.
NGO maana yake kuna group la watu, kuna mtu alifanya hapo na group la watu. Unaipata mle ndani eh?
Ndio.
Sasa hiyo na wewe, hiyo ndio biashara yako. Maana yake hiyo ndio business yako wewe. Maana yake kama maduka sasa, haya ndio maduka yako umeyafungua. Mlipata?
Ndio.
Yote hayo yanafanya vitu viwili. Yanauza bidhaa moja, pili yanashare biashara na watu wengine.
Unapata point yangu eh? Kwa sababu kila mmoja akifanya chochote unaingiza hela. Jamani, tumeelewana hiyo sehemu au?
Ndio.
Tunakuja definition inayofuata inaitwa upline. Hello.
Hello.
Upline. Upline ni nani? A distributor who is located above you in the same distributor organization of the BF Suma business. Maana yake huyu ni mwanachama au distributor. Nakumbuka maana ya distributor eh? Ni distributor ambaye yuko juu yako katika distributor organization. Umepata point yangu?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake hapa tunaangalia hii ndio distributor organization kubwa kabisa hii. Unapata yote hii distributor organization. Kwa hiyo tukisema huyu ni A, huyu ni B, huyu ni C, huyu ni D, huyu ni E. Unapata?
Ndio.
Kwa hiyo huyu A ni upline wa huyu na huyu na huyu. Sio hivyo? Lakini vile huyu B ni upline, huyu B ni upline wa huyu, huyu na huyu. Sio hivyo? Huyu C, huyu D huyu upline wake, huyu D upline wake ni huyu C. Sio hivyo?
Ndio.
Ni mtu ambaye yuko juu yako. Umenipata point yangu eh?
Ndio, ndio.
Katika ile distributor organization. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa na maupline wengi, sio mmoja. Inawezekana wewe umeshirikishwa biashara na mama hapa. Sio umenipata?
Ndio.
Lakini mama kashirikishwa biashara na Jose. Sio umenipata? Kwa hiyo huyu mama upline wake ni Jose.
Ndio.
Sio hivyo? Lakini Jose naye kashirikishwa biashara na nani? Na Zakaria. Kwa hiyo mama huyu upline wake ni Jose na Zakaria. Lakini Jose upline wake ni Zakaria. Sio hivyo?
Ndio.
Lakini Zakaria kashirikishwa biashara na mtu anaitwa Mwijage. Sio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo Mwijage ni upline wake Jose na wote na wote na wewe. Sio hivyo point yangu?
Ndio.
Kwa hiyo hii inasaidia nini? Inasaidia kwamba yoyote ambaye yuko juu yako anafaidika wewe ukifanya vizuri. Kwa hiyo unaweza, hii maana kwamba inawezekana huyu amejoiniwa, huyu haeleweki, huyu haeleweki, huyu haeleweki, lakini huyu anaeleweka. Kwa hiyo huyu anachokifanya ni kwamba anaenda kwa huyu anamuulizia, naomba uniambie upline wangu ni nani? Anakuambia upline wako ni C, anaenda kwa C. Upline anakaa naye kutoka baadaye anazingua. Anamwambia C, naomba niambie wewe upline wako ni nani? Anamwambia unaenda tena B. B anazingua. Unaona B, naomba niambie upline wako ni nani? Mpaka unapata mtu juu ambaye yeye anafanya vizuri. Ndio maana kwenye biashara hii ni kazi kushindwa, kwa sababu una support zaidi ya mtu mmoja na wote wanafaidika na wewe. Inawezekana ukaja Tegeta ukakaa ukaona uelewi. Unauliza, jamani, naombeni mniambie upline wenu ni nani? Unasema Zakaria, unasema Zakaria nakupigia simu. Zakaria unakaa naye unamsikia unasema a haeleweki. Unaondoka unasema Zakaria niambie upline wako ni nani? Zakaria upline wako ni Mwijage. Unakaa na Mwijage unasema sasa nimeelewa sasa. Sawa. Lakini ukifanya hivyo haimaanishi kwamba huyu aingize hela. Inawezekana wewe ukifanya vizuri huko ingawa umsikilizi yeye, lakini yeye kwa kufanya vizuri yeye anaingiza hela. Atakuwa anafurahi tu vile vile anafurahi. Tunaelewana jamani?
Tunaelewana.
Jamani tuko vizuri eh?
Tuko pamoja kabisa.
Kwa hiyo hii inakusaidia wewe uweze kuwa connect watu wako na watu wengine katika timu yako ambao wanafaidika na wao. Kwa hiyo hao wanapata support zaidi ya mtu mmoja. Jamani tumeelewana hiyo sehemu au?
Tunaelewana.
Haya, tunakuja definition nyingine. Hii hapa inasema hii downline. Umeipata? Downline is a distributor who is located below you in the distributor organization and the all sponsoring network. Umepata point yangu eh? Huyu ni mtu ambaye yupo chini katika timu yako wewe. Umenipata? Kwa mfano, inawezekana huyu A anamjua B peke yake, sio hivyo? C anajuana na B. Sio umenipata? Lakini B C C anajuana na D. D anajuana na E. Kwa hiyo huyu hapa anamjua huyu peke yake. Kwa hiyo huyu ndio downline wake. Lakini vile vile huyu tena huyu naye downline wake. Sio hivyo? Lakini tena huyu naye downline wake. Huyu downline wake. Hii message inaonyesha ni mtu ambaye yuko chini katika network yako. Kwa hiyo kila siku tunachofanya ni kwamba tunaangalia, inawezekana kuna watu wakawa wameanza biashara ambao wewe hujashirikisha wenyewe, lakini unafaidika ukifanya vizuri, ingawa huwafahamu, lakini vile hujawahi kukutana nao. Lakini kwa sababu kwenye timu yako wewe ni kazi yako kuwapigia simu ukae nao chini. Kwa mfano mimi huku nimekuja mara ngapi? Mara mbili.
Mbili.
Hii ndio ya tatu. Maana yake nimekuja hapa kwa kweli mimi hamna hata mtu mmoja ambaye nilisha naye biashara mimi hapa. Lakini nimekuja kuwafundisha jinsi ya kufanya biashara vizuri.
Sawa sawa.
Sio naelewa point yangu?
Tunaelewana kabisa.
Maana yake najua nyie mkifanya vizuri mitaingiza hela nyingi. Kwa hiyo inabidi nije, lakini hiyo inamaanisha kwamba wewe mwenyewe una mtu wako ambaye unatakiwa yupo somewhere. Sio naelewana? Kwa hiyo kuliko mimi kukaa na kulaumu na mlaumu labda mimi ndio na mlaumu labda, yani Zakaria ni msumbufu.
Ndio.
Hata jija kwenye semina sasa hivi hayupo, angalia, mimi sijali, nakuja kumfundisha huyu, nakuja kumfundisha yule. Inawezekana Zakaria asije kwenye semina, lakini huyu mama akaelewa.
Yeye akawa anafanya vizuri zaidi. Sio umepata point yangu?
Ndio.
Sasa mimi nafurahi, lakini yeye Zakaria naye anafurahia. Sio hivyo au?
Ndio.
Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo hatulaumu watu, ila unaenda kwa mtu ambaye ni sahihi chini, utapewa tu na Mungu anayupo anakuja.
Kweli.
Unaweza wakawa wote hawaeleweki, anakuja mmoja anakuwa jembe, si basi unaendelea mbele. Lakini hata wewe mtu hujamleta wewe, hujashirikiana naye wewe, umekutana naye.
Ndio.
Lakini kwa sababu ameletwa, wewe unatakiwa udili naye. Jamani, tunaelewana?
Tunaelewana kiongozi.
Mbona vizuri eh? Ah, tunakuja sasa.
Tuko vizuri.
Inakuja sponsoring nini? Network. Hii sehemu ndio sehemu tricky nataka niongee sasa. Nasema hivi. An organization that composed of all downline distributor who are direct and indirect sponsored by the sponsor. Hii sehemu ni very important, napenda niwaeleweshe vizuri. Ulipata? Wangapi ambao wameona kwenye timu zao?